Kuna clip ambayo moja anazungumza kuhusu masala ambayo ya si masala ya kuzungumzwa fil hakika mbele ya watu, ambao ndani yake kuna kidogo ukosefu wa heshima, masala yanayofungamana baina ya alaka ya mke na mwanamke na mwanamume, kwamba shahwa ya mwanamke iko juu kushinda shahwa ya mwanamume. Sijui kama mshayasikia haya. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fudilatil mar'atu ala ar-rajuli bi 99 fi ladha, Allah amemzidishia shahwa mwanamke mara 99 kuliko shahwa ya mwanamume. Huyo mwenye kuzungumza anasema kitu cha ameongeza katika hadithi, Mtume anasema walakinna Allah alqa alaihinna alhaya, Allah amewaweka wale wanawake tabia ya haya, lakini wao kishahwa wako juu. Yeye akasema lau kama si haya, yani hata naona uzito kutaja lile neno, lau kama si haya wanawake wangalitubaka barabarani. Na akasema si yangu hayo, hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabla ya kujibu ni kwamba hii ziada wangalitubaka barabarani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema, wala yujad fi ayi kitabin, la fi hadithin mawdhu'in wala fi hadithin dha'if. Hayo sijui aliyezungumza kwa nini, sallallahu alaihi afia. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yake ilikuwa haimpelekei kuzungumza maneno haya, kisha si maneno ya kuyazungumza. Lazima wewe unapozungumza yani tantaqil alfadh, chagua yale maneno ya kuzungumza. Katika Qur'ani ukiangalia, Qur'ani imetumia kinaya nyingi sana na balagha ya hali ya juu. Au lamastumun nisa falamma taghashaha, zote hizo ni kinaya ambazo na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanawake wakija wakiuliza masala ya damu za mwezi, namna ya kujitahirisha. Mwanamke amuuliza tufanye vipi? Mwambie Aisha nenda kamfundishe. Mwambie Aisha kamfundishe. Kuna mahali hawezi kusema, lakini pengine mtu apenda kufurahisha barza na, lakini fil haqiqa hadha ma yanbaghi, hadha ma yanbaghi. Kwa hivyo hadha alhadith awalan ameipokea ni al-Imam Ibn Abd al-Hadi katika kitabu chake Ahadith Muntaqat, akaja na isnadi yake mpaka kwa hadithi ya Abi Huraira. Anasema Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala, wa isnaduhu mudhlim, isnadi yake ni giza, giza juu ya giza. Isnaduhu mudhlim, ndani yake kuna rawi ambao la yu'raf, hajulikani. Kisha kuna mpokezi mwingine anaitwa Daud Maula Abi Mukammil, anasema al-Bukhari munkarul hadith. Na tunajua sisi Bukhari akisema munkarul hadith, hadha min ashaddi anwa'i al-jarh. Kadhalika Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala katika silsilatul ahadith, katika Dhaifu al-Jami' as-Saghir hadithi nambari 3181 anasema hadha al-hadithu dhaifun jiddan. Na huko nyuma amesema isnaduhu mudhlim katika hadithi ya 4004 kwenye kitabu Silsilatul Ahadith adh-Dhaifa wal Mawdu'a. Kwa hivyo kwa upande wa kusihi hii hadithi haikusihi. Kwanza hakuna hadithi inayosema kwamba shahwa ya mwanamke iko juu zaidi ya mwanamume, haikusihi hiyo hadithi. Sasa tutahukumu vipi masala haya? Haya masala ambayo wanayoyazungumza ni matabibu, ahlu tib ndio wanazungumza, si masala ya kuthubutu kwa hadithi. Matabibu ambao wana katika kupima kwao harara za mwanamume na harara za mwanamke, nani ambaye ni ashaddu shahwa. Tukirudi katika maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Fawaid, katika kadhalika I'lamul Muwaqqi'in, anasema wa amma qawlu al-qa'il inna shahwata al-mar'ati tazidu ala shahwati ar-rajul, hakika yale maneno anayozungumza kwamba shahwa ya mwanamke iko juu zaidi ya shahwa ya mwanamume, falaisa kama qala, sivyo alivyosema, hayako sawa. Kwa nini? Anasema washahwatu manba'uha alharara, shahwa timbuko lake inatokamana na umoto na harara ya mwili. Wa aina hararatu luntha min hararati dhakar, kwa wapi harara ya mwanamume na harara ya mwanamke? Walakin almar'ata, lakini mwanamke lifaraghiha, kwa sababu ni kiumbe anakaa faragha sana.
Wa batalatiha, na kwamba hana kazi, yani hafanyi kazi ngumu. Wa adami muanatiha, na kwamba hapati shida, kazi mzito. Lima yashghaluha, hana kazi ambazo zenye kumshughulisha. An amrin, hana jambo la kumshughulisha. Shahwat, an amri shahwatiha wa qada'i watariha yaghmuruha sultanu shahwa, ni kwamba kwa vile hana kazi ya kufanya yeye huwa ana matamanio sana, lakini si kwamba yamekeuka, yani huwa anapenda matamanio, hayako juu. Anasema fayadhunnu dhannu, huenda mtu akadhani anna shahwataha adhafu shahwati ar-rajul wa laysa kadhalik. Wa mimma yadullu ala dhalik, na linalojulisha hilo ni kwamba anna ar-rajula idha jamaa imra'atahu, mwanamume akimwendea mke wake, amkanahu an yujami'a ghayrahu fil hali, yaweza kwenda kumwingilia mwingine hapo hapo. Waqad kana sallallahu alaihi wasallam yatufu ala nisaihi fil layla, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizunguka kwa wake zake 9 usiku mmoja. Watafa Suleiman, Nabii Allah Suleiman amezunguka ala 90 imra'at lailatan wahida, wake zake 90 katika usiku mmoja. Kwa hivyo si ukweli haya maneno, si ukweli kiutabibu na si ukweli ki upande wa hadithi. Kadhalika anasema Ibn Aqil, qauluhum, waliposema wao, inna Allah ta'ala ja'ala lilmar'ati shahwatan tazidu ala shahwati ar-rajuli bi sab'ati ajza. Kusema haya maneno anasema lau kana kadhalika, lau ningelikuwa ni kweli hivyo, ma ja'ala Allahu lirrajuli an yatazawaja bi arba'i niswa. Allah subhanahu wa ta'ala hangefanya watu wanaume waruhusiwe kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, sikupendelea kuzungumza haya fil hakika, lakini nimeona audio inazunguka sana, clip, na watu wanafanya istihza, mpaka kuna sura ya mwanamke imewekwa ameshika kikombe, sijui anakunywa chai, kisha anasikiliza maneno yale yanayozungumza yule bwana, na huku anafanya mambo ambayo kwamba fil hakika, yani ndani yake kuna tamayu na kujitakassur min haythu alghamz wallamz, tikisa macho yake, na imewekwa pale kwamba mnawadhulumu wanawake. Hiyo imewekwa hiyo clip video. Kwa hivyo si haki Muislamu kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasatan maneno kama haya ambayo si maneno ndani yake kuna heshima, kuna ukosefu wa adabu kiasi fulani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.